Si umechanganya vyakula mbalimbali.
Wewe tuli, usilete mambo ya waganga wa kienyeji hapa, sikiliza mambo ya kliniki ya kimungu hapa ya msingi. Unasikia ba? Hebu naomba mniambie vizuri. Hivi shida ni nini?
Dokta, nimeuguza huyu anauma kisukari miaka,
Eh. Ehe. Kumbe ni kisukari.
Eh, na presha baba.
Mama, kisukari kinamaliza hela za watu. Tena ungezubaa, unaweza ukashangaa umeuzwa.
Ndio.
sio kwamba inamaliza baba, nimekwisha. Hata kusema naona aibu baba.
Ah?
Waganga wa kienyeji, maombi
Ehe. Unajua shida ya kisukari ni tatizo dogo sana.
Eh.
Changamoto ni kwamba ulimwengu hausemi ukweli.
Mhm.
Wewe unaelewa vizuri mama?
Ndio.
Yaani kama umesumbuka miaka na miaka, ujue ulikuwa yani hujajua tu sehemu ya kwenda sahihi.
Ndio.
Sasa sisi hapa Mungu ametubariki. Kisukari kinaingia kwenye mwili wa mtu kupitia mvurugiko wa mfumo wa vyakula. Umesikia mama?
Ndio.
Halafu kuna vile vimeng'enya humu mwilini humu, vile ambavyo vinachakata chakula hivi. Halafu na homoni za mwili wanaitaga vichocheo. Ulishawahi kusikia mama?
Ninasikiaga.
Hivi vitu vitatu vikivurugika hivi, ndo pepo la kisukari sasa linaingia linakaa kwenye mwili wa mtu.
Ndio maana nilikuwa naambiwa eti na pepo la kisukari.
Walikuwa wanakuambia hivyo, ndio hilo sasa.
Eh.
Ni hatari mama.
Yaani kwa maana kwamba ukila labda maharage, ukala labda na labda ka nyama hivi vikavurugana sasa. Tumbo tumbo linaanza kukuuma.
Ukiisha koroga hapo ndio lina. Oh. Sasa
Unaanza ku na yaani si umechanganya vyakula mbalimbali.
wewe tuli, usilete mambo ya waganga wa kienyeji hapa, sikiliza mambo ya kliniki ya kimungu hapa ya msingi. Unasikia baba? Mama, ukitaka kupona kisukari ni lazima uende ukanyoshe mfumo wako wa vyakula, ukanyoshe na vimeng'enya vya mwili wako pamoja na homoni za mwili wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo mambo matatu ndio ya Mungu hayo. Ukiweza kunyosha hapo tu, tayari kisukari kinajifyatua chenyewe mwilini. Kwa sisi hapa tunachokifanya sisi, tunamfundisha hii kanuni ya effective diet mama anaenda kufanya vizuri, anakula vizuri, halafu humu humu sasa tunakuelekeza jinsi ya kula tafuta tu kajasho ka misuli yako sasa.
Ndio.
Kwa unakula vizuri, unashughulisha na misuli kajasho kafanyeje?
Katoke.
Mama, ukifanya hivi mwili unajinyosha wenyewe.
Wewe.
Pepo ni kufyatua hivi.
Mpaka na ngozi imebadilika huoni?
Oh, si ndio maana watu wanakuja hapa Misigaro Dispensary Mwanza hapa.
Ah, ndio nilikuwa nasikia Misigaro, Misigaro.
Oh.
Mimi niliwaambia watu endeni.
Wale walioko Dar es Salaam kule, si ndivyo? Oh, wamedai tuleteni kliniki ya kimungu, kliniki ya kimungu. Na sisi tukasema tuwawekee pale Manzese Tip Top.
Kumbe umeshaweka.
Ulishawahi kusikia?
Manzese nani hapa? TikTok. Manzese wapi?
Tip Top pale.
TikTok.
Kuna kagorofa pale kanaitwa Kusangi House.
nao wanapata huduma hii.
Manzese tupo na nini?
Hii iko full pale baba.
Kwa hiyo sasa
Na watu wanaelekezwa vizuri, wanafyatua mapepo hayo.
labda daktari, mimi nikuulize bana daktari.
Ndio.
Hii ndio nini sasa? Ndio diet. Unakunywa una au ni diet?
Yaani tunampa hii, tunampa na hii, tunampa na hii. Anaenda navyo vyote kwa pamoja. Akishafika sasa tunamwelekeza matumizi yake kama nitakavyoelekeza na hawa. Akienda kuishi hivyo tunavyomwelekeza sisi. Kisukari baba, hapo ndio mwisho.
Ah, asante.
Mazima. My friend, stay healthy, be productive.